Leo ni Steve Desse Mukwala Day kwa mashabiki wa Simba Sports Club, maana amehusika kwenye mabao matatu ilifungwa katika mchezo huu wa leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Up to date unazipata hapa kubwa, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Akifanya kazi nzuri kabisa, kazi yake ya kwanza ya mapema ilikuwa ni pale kwenye dakika 30 Simba Sports Club walipopata goli la kwanza mara baada ya David Kameta Duchu kuingiza pasi nzuri, yani V-pass katika boksi, kisha Steve Desse Mukwala akafunga goli la kwanza katika mchezo huo. Haikuanzia hapo, kwa sababu pasi ni moja kati ya washambulizi ambalo lijengwa kuanzia nyuma kabisa, Simba wakipasiana, pasi ikianzia upande wa nyuma kabisa, ikianza kwa Kagoma, baadaye ikaenda kwa Nouma, ikamfikia Elie Mpanzu akaipiga kwa Kibu Dennis maeneo ya katikati, yeye akaipiga kumtafuta David Kameta Duchu, Duchu akapiga vipasi ambayo iliingia katikati na Steve Desse Mukwala akaiandikia Simba goli la kwanza, goli ambalo likaipa confidence Simba katika mchezo huu wa leo. Kama hiyo itoshi, Steve Desse Mukwala tena alirudi kambani kwa mara nyingine dakika ya 46 ya mchezo huo, ikiwa zimeongezwa dakika 2 tu kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huo. Hii ilikuwa ni shambulizi jingine ambalo lilianzia upande wa kulia. Pasi ambayo alikuwa nayo Kibu Dennis akampasia Duchu. Duchu akaipiga pasi fupi kwa Steve Desse Mukwala. Mukwala yeye akaichop kumtafuta tena, akamtafuta Duchu akiwa kwenye box la 18 la upande wa Coastal Union. Yeye akatane na kuirudisha tena kwa Kibu Dennis. Kibu alipiga cross ndefu ambayo ikatua kwenye kifua cha Elie Mpanzu. Yeye akapiga vipas katikati, ikamkuta tena Steve Desse Mukwala na kuiandikia Simba goli la pili katika mchezo huu. Simba wakaenda mapumziko kwa kuongoza kwa goli 2-0 kwenye mchezo ambao ulipigwa kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Haikukomea hapo. Kipindi cha pili Simba ilirejea na kufanya mashambulizi kadhaa ya kutafuta ushindi au kuongeza ushindi katika mchezo huo. Safari hii ilikuwa ni dakika ya 56 ya mchezo, mara baada ya kutoka mapumziko, Simba wakiwa wanaendelea kutafuta goli, mpira ukatua kwa Elie Mpanzu. Yeye akatan akazunguka na kupiga shuti kali ambalo lilitua mikononi mwa golikipa wa Coastal Union. Yeye akashindwa kulidaka moja kwa moja na badala yake akaurudisha mpira uwanjani, ukamkuta tena Steve Desse Mukwala akaandika goli lake la tatu kwenye mchezo huu, ikiwa ni hat-trick ya kwanza kabisa ya Steve Desse Mukwala toka amekanyaga ardhi ya Tanzania, lakini pia hat-trick ya kwanza ambayo imetoka kwenye klabu ya Simba Sports Club kwenye msimu huu wa mwaka 2024 2025. Dakika 90 za mchezo huo zinakamilika, Simba wakipata ushindi na kujinyakulia alama tatu ambazo zinaongeza alama kadhaa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mara baada ya matokeo haya, Simba sasa wanakuwa wana alama 54 nyuma ya Yanga Sports Club ambao wao wamecheza mechi 22 na jumla ya alama 58, wakati Simba Sports Club wao wanakuwa na alama 54 wakiwa wamecheza michezo 21, wakati kwenye nafasi ya tatu yupo Azam FC na alama zake 45 mara baada ya kushuka dimbani mara 22. Singida Black Stars katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo 22 wakiwa na jumla ya alama 44. Hii ni top 4 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na kazi yetu ni kukupa updates pale ambapo zinajitokeza. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele upate updates pindi ambapo zinajitokeza. Mimi naitwa Shehani Mzaina, tufuate pia Facebook, Instagram pamoja na TikTok Toka Zamani TV. Ciao.